Anaita mablessure intérieure, majuu ya madeception. Wakati hauko tena mwaminifu katika maneno, maana una decevoir. Na hii deception ni vidonda vinavyokaa ndani ya moyo na vinakuwa vinajirepete mara kwa mara. Atusaidie Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Auditoire mko bien, mjipigie mikono, wamina wapenda sana. Nasikia kimya ya mzuri sana. Inaleta vidonda vya moyo. Mtu anakuwa wa maumivu mara kwa mara, mtu anakuwa wa machozi, mwenye kusononeka, kwa sababu aliweka tumaini ama imani. Bwana, Kiswahili ya mzuri, aliweka imani kwa mtu, mtu akavunja imani. Kumbe imani inaweza vunjika kisi mkono inavunjikaka, na kwa mkono ilivunjika lazima maumivu. Okay, thank you Holy Spirit. Kumbe tunda za Roho ni viungo vya mwili. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Bien. Nasikia vizuri. Tunda hizi tunda kenda na ndani yake mna uaminifu, ni sehemu ya kiungo cha mwili, kwa sababu kikivunjika.